Mtazamaji, hapa nilipo nipo katika hifadhi ya Burigi Chato ambapo tumekuja kufanya utalii wa ndani. Imezoeleka baadhi ya Watanzania wamekuwa wakija moja kwa moja katika hifadhi hii na kuja kuangalia baadhi ya vivutio ambavyo vinapatikana katika maeneo haya. Tumeweza kutembelea katika maeneo mbalimbali na kuweza kutazama vivutio mbalimbali, wakiwepo wanyama pamoja na maziwa ambayo yanazunguka eneo hili la hifadhi ya Burigi Chato inayopatikana katika wilaya mbili. Wilaya moja ikiwa ni wilaya ya Chato, lakini pia wilaya ya Biharamulo. Ayo TV na Millard Ayo tumefika hapa kwa ajili ya kuweza kukuonyesha baadhi ya vitu ambavyo vinavutia vilivyoko ndani ya hifadhi hii ya Burigi Chato. Hifadhi ya Burigi Chato ni hifadhi ya tano ambayo pia ina ukubwa wa hekta za mraba 4707. Kwa hiyo ukizungumzia moja kati ya hifadhi kubwa, huwezi ukaacha kuizungumzia pia hifadhi ya Burigi Chato. Ina maajabu mengi ambayo pia tutaweza kuyafahamu kupitia kwa mhifadhi ambaye tumeweza kutembea naye katika hifadhi hii na kuweza kutazama na kujua mambo mbalimbali yanayohusiana na hifadhi hii. Endelea kuwa na mimi mpaka pale tutakapokuwa tunakamilisha safari nzima ya kuweza kutembelea hifadhi hii na kutaka kufahamu zaidi kuhusiana na mambo mengi ambayo yanahusiana na hifadhi hii.
Burigi Chato ilikuwa ni pori la akiba ambayo ilikuwa ni inajumlisha mapori matatu ambayo ilikuwa ni Biharamulo, Burigi pamoja na Kimisi. Lakini mwaka 2019 tarehe 9 mwezi wa 7 ilipandishwa hadhi na kuwa hifadhi ya taifa ya Burigi Chato ambayo ilizinduliwa upande wa kaskazini mwa hifadhi pale Katete na Mheshimiwa hayati John Pombe Magufuli. Hifadhi ya taifa ya Burigi Chato ina ukubwa wa kilomita za mraba 4707 na ni hifadhi tano kwa ukubwa Tanzania katika zile hifadhi za taifa 22, yenyewe ni hifadhi ya tano. Na hifadhi ya taifa Burigi Chato kuna vivutio mbalimbali ambavyo vinapatikana katika hifadhi hii ya taifa Burigi Chato. Tuna wanyama mbalimbali na ndege aina tofauti tofauti, lakini pia wanyama hao ni kama sisi tuna big four, hatuna wale big five. Mnyama ambaye pekee ambaye hatuna hapa ni faru. Kwa hiyo tuna tembo, kuna chui, kuna mbogo ambayo wanamuita nyati, lakini pia vile vile tuna simba. Hao ndio wanyama wale big four ambao tunao, lakini mbali na hao big four, lakini pia tuna swala, kuna punda, kuna ngili, kuna pofu, kuna korongo, kuna fisi. Wanyama kwa kweli ni wengi, kwa hiyo siwezi kuwa mention wote hapa, tutakesha. Kwa sasa makundi ambayo mengi tunayopata ni wageni wa ndani wa mikoa haswa inayozunguka hii kanda ya ziwa, akiwa Mwanza, tuna Shinyanga, tuna Kagera yenyewe, tuna Geita. Hiyo ndio mikoa ambayo wageni wengi tunapokea, japokuwa pia tunapokea kutoka wageni kutoka mikoa kama Arusha, wanasafiri wengine kutoka huko mpaka hapa. Lakini pia hifadhi ya taifa Burigi Chato inaweza kufikika kirahisi zaidi kutokana na miundombinu ambayo inapatikana katika mkoa wa Kagera pamoja na Geita. Tukizungumzia swala la usafiri wa anga, kuna kiwanja cha Bukoba Airport, lakini pia tuna Geita Chato Airport. Lakini kwa vile vile inafikika kwa kirahisi kwa kutumia usafiri wa magari kwa njia, inategemea na mgeni anatokea sehemu gani. Wageni wa Mwanza tuna kilomita 250 kutoka Mwanza mpaka hifadhi ya taifa Burigi Chato, lakini pia Kahama, Shinyanga hapo tuna kilomita 200 kama 90 na kitu hivi. Kwa hiyo
Maajabu ya Burigi Chato ni yapi sasa? Pengine unaweza kututajia hata matatu.
Kwa sasa hivi niseme tu kwamba hifadhi ya Burigi Chato ni hifadhi ambayo ina maziwa, tuseme maziwa ambayo ni makubwa ambayo yanapatikana ndani ya hifadhi. Nikizungumza Lake Burigi lenyewe, lakini pia nikizungumzia Lake Ngoma ambayo liko magharibi mwa hifadhi ambayo tunapakana na nchi jirani ya Rwanda. Tuna Lake Kasinga, lakini pia tuna Lake Nyamarebe, lakini pia tuna sehemu ndogo ya Ziwa Victoria ipo ndani ya hifadhi ya taifa ya Burigi Chato. Kwa kweli mwamko wa wazao umekuwa mkubwa sana. Kama nilivyosema awali kwamba wageni wengi tunaowapata hapa ni wageni wa ndani. Kwa hiyo mwamko kweli, kwa kusema kweli, umekuwa mkubwa sana. Hata takwimu zetu tukiangalia tunaona pale kwamba wageni wa wazao tunaowapata kwa kipindi cha mwezi mmoja, kwa kila mwezi tunakuwa ni wengi zaidi compare na wageni ambao ni wa nje.
Hifadhi ya Burigi Chato imekuwa ikizungumzwa kuhusiana kwamba haina wanyama, hakuna vivutio vyovyote na baadhi ya wanyama wameshatoweka katika hifadhi hii. Kipi ambacho unaweza ukaambia labda pengine Watanzania?
Nachopenda kuwaambia Watanzania ni kwamba ni vyema zaidi wakaja kutembelea wakajionea wenyewe kilichopo ndani ya taifa Burigi Chato kuliko tu kusikiliza hizo habari zinazosambaa mitandaoni au wapi. Ni vyema zaidi mtu akatembelea akajionea mwenyewe kuliko kusikiliza tu hicho, sababu tuna makundi makubwa sana ya wanyama. Kwa mfano pofu, kuna kundi zaidi ya pofu la kundi moja kuta pofu hata 200 wanafika. Kwa hiyo ni vyema zaidi na washauri wa Tanzania wengi waje wenyewe kujionea kuliko kusikiliza kitu ambacho hawajakiona. Kwa kweli mwamko wa wazawa umekuwa mkubwa sana. Kama nilivyosema awali kwamba wageni wengi tunaowapata hapa ni wageni wa ndani. Kwa hiyo mwamko kweli, kwa kusema kweli, umekuwa mkubwa sana. Hata takwimu zetu zinatuonyesha, tukiangalia tunaona pale kwamba wageni wa wazawa tunaowapata kwa kipindi cha mwezi mmoja, kwa kila mwezi tunakuwa ni wengi zaidi compare na wageni ambao ni wa nje. Sababu ya mwamko huo nafikiri pia hii hifadhi ipo karibu na mikoa ambayo kwa namna moja au nyingine haikuwa na hamasa sana katika masuala ya utalii. Kwa hiyo sisi kama sisi tumejitahidi kuhamasisha zaidi kiutalii ili kuwaambia kwamba ni zaidi ukaanza na ulicho karibu nacho, alafu baadaye kama ukiamua kwenda mbali unaweza kwenda mbali, lakini zaidi tunawaaminisha kwamba sisi tulicho nacho ni kizuri zaidi.
Tumezungumzia kuhusiana na upande wa wazawa, tunaomba kufahamu wageni wengine kutoka nje, mnapata wageni gani hasa kutoka mataifa yapi?
Wageni tunaowapata wengine kutoka nje, tunapata wageni kutoka Marekani, tunapata wageni kutoka Russia, wageni kutoka Sweden, au ndio wageni ambao tunawapokea kidogo kwa idadi ya wingi kidogo.
Unapenda kuambia kitu gani baada ya kufika katika eneo hili na kutembelea hifadhi ya Burigi Chato, na kipi ambacho kinaweza ikafanyika kama chama kuweza kuhamasisha zaidi watu waweze kuhamasika na kuja kufanya ziara katika hifadhi ya Burigi Chato?
Kwanza kabisa nipende kuwashukuru UVCCM mkoa wa Geita kwa kuamua kufanya jambo hili. Kama hii iwe chachu na kwa wengine zaidi. Tunategemea si kwamba kwa sababu tu mkoa wa Geita, lakini pia tunategemea na Kagera tuwaone, lakini pia hawa ni viongozi wanakutana na watu mbalimbali. Natumaini watakuwa mabalozi kuwafikishia taarifa watu wengine kwamba ni nini walichokiona ndani ya Burigi Chato. Kwa hiyo mimi nipende tena kuwashukuru kwamba nimeshukuru ujio wao, lakini pia naomba wawe mabalozi, lakini pia wawaambie na watu wengine zaidi, hata mikoa mingine, uongozi wa UVCCM katika mikoa mingine waje pia na wao kutembelea.
Baraza la Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Geita tumetembelea katika hifadhi yetu ya Burigi Chato. Lengo la ziara hii ni kuunga jitihada za Dr. Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuunga jitihada za Royal Tour. Kwani kwenye mkoa wetu utalii upo, vivutio vingi vipo vingi, lakini tumechagua tuje tutembelee mbuga yetu ya Burigi Chato ili tuweze kujionea na kuipromote pia mbuga yetu, kwani wanyama wapo wengi na hivyo watalii kutoka sehemu mbalimbali ili tuweze kuwavutia waje katika hifadhi hii na mkoa wetu wa Geita kwa ujumla.
Mwenyekiti, tumetembea, pengine utataka tuambie kile ambacho umekiona kuhusiana na wanyama kwenye hifadhi ya Burigi Chato.
Kwenye hifadhi hii ya Burigi Chato kwa kweli tumeona wanyama wapo, tumeona pundamilia, tumeona twiga, tumeona swala, tumeona wanyama wengine wengi wapo kwenye hifadhi yetu ya Burigi Chato. Ni hifadhi nzuri kwa kweli, lakini bado hifadhi ambayo watalii wengi wakiweza kuvutika kuja na duniani itatambulika. Lakini hapa nyuma yangu kama unavyoona lipo ziwa Burigi. Tumesoma tulikuwa tujui kama ziwa Burigi lipo. Kwa hiyo ni moja ya utalii ambao Watanzania na dunia nzima ije ijifunze ione. Lakini pia tumeambiwa na muhifadhi kuna maziwa manne yamo ndani ya hifadhi ya Burigi Chato. Hivyo Watanzania na dunia ikija kuona itajifunza kumbe Tanzania hatuna maziwa hayo tu ambayo yanajulikana. Tuna ziwa Burigi, tuna maziwa mengine pia. Karibuni watu mje mjifunze. Kwa hiyo ni hifadhi nzuri, mazingira mazuri na inavutia. Kwa hiyo tunaunga jitihada za Dr. Samia Suluhu Hassan katika kuvutia utalii na uwekezaji katika nchi yetu. Kwa kweli hizo ni rumors ambazo tumeshuhudia hazipo. Kwani toka tumeanza kuingia mwanzoni tumeona wanyama. Mpaka hatua ya mwisho sasa tumeona wanyama. Wanyama wapo wengi wengi, wala yale maneno yaliyopo kwamba wanyama wamehama, hifadhi haivutii. Hii hifadhi ni kubwa. Ni hifadhi ya tano kwa ukubwa nchini. Ina square mita karibia 4,000 na kitu. Kwa hiyo ni hifadhi kubwa inavutia, hivyo watu waje wajifunze Burigi Chato, waje watalii, waje wa refresh kama tulivyokuja sisi Baraza la Vijana la Mkoa. Ni hifadhi nzuri, na ukiangalia mbele yangu hapa makazi yameboreshwa, sehemu ya kufikia watalii.
Kwa hiyo ni hifadhi ambayo serikali haiwezi kutumia nguvu na gharama kubwa kuwekeza miundombinu kama hifadhi haina wanyama. Ni hifadhi nzuri, hayo maneno mengine ni kelele na sisi tumekuja kushuhudia. Wanyama ni wengi, ni wengi, ni wengi na nyinyi waandishi wa habari mmeona. Wataarifuni tu wa Tanzania na dunia kwa ujumla, hifadhi ya Burigi Chato ina wanyama wa kutosha, hakuna mnyama hata mmoja aliyekimbia. Kila aina ya wanyama wapo wanapatikana Burigi Chato.
Matembezi haya ambayo yameandaliwa na Umoja wa Vijana mkoa wa Geita, kuna mengi tumejifunza. Tumeona ni kwa namna gani mbuga hii ni kubwa sana, lakini wanyama pia ni wengi, ina vivutio vingi vya kutosha. Mimi nimeishi Geita kwa miaka mingi, lakini sijawahi kujua kama Geita kuna ziwa kubwa sana kama hili Burigi. Burigi ziwa linaitwa Ziwa Burigi. Kwa hiyo ni wito wangu kwa wakazi wa Geita, kama unahitaji kurefresh mind, lakini pia kama unahitaji kujifunza vitu vingi, vivutio na vitu vingi vya asili ambavyo vipo kwenye mkoa wetu wa Geita, niwakaribishe sana muweze kuja katika hifadhi yetu hii ya Burigi iliyopo Chato. Karibuni sana. Ni eneo kubwa lina wanyama, tusihangaike kwa tunasafiri kwenda maeneo mengine, while kuna eneo letu ama kuna hifadhi yetu ambayo ipo mkoa wetu wa Geita ambayo haihitaji wewe usafiri kwa muda mrefu. Unaweza ukatoka asubuhi unaenda unatembelea the whole day, then unarudi kwenye maeneo yako unakuwa ume refresh mind, lakini umeona wanyama kuliko tu kukaa unaangalia wanaitolea taarifa kwenye TV. Kwa hiyo niwakaribishe sana wakazi wa mkoa wa Geita kwa ajili ya kuja kutalii katika mbuga yetu hii.